Asilimia 1.7 huku Kenya ikirekodi visa 124 chini ya saa 24 kutokana na sampuli 7356. Hayo yanajiri wakati shirika la afya duniani WHO na washikadau wa afya wametoa wito wa haraka wa kukinga wauguzi wa hospitalini kutokana na corona. Irene Mwangi na taarifa zaidi.
Maambukizi ya korona yamefikia asilimia 1.7 huku Kenya ikirekodi visa 124 chini ya saa 24 kutoka kwa sampuli 7356. Watu 80 wamepona huku sita wakifariki. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti ya Nairobi ikiwa na watu 28, kaunti ya Meru ikiwa na watu 19, kaunti ya Bomet ikiwa na watu 8, kaunti ya Kakamega ikiwa na watu 8 na hatimaye kaunti ya Nakuru ikiwa na watu 7. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa nchini ni chanjo milioni 4.5, chanjo ya kwanza ikiwa chanjo milioni 3.2 na chanjo ya pili ikiwa zaidi ya chanjo 900,000 na chanjo ya tatu ikiwa ni zaidi ya chanjo 500,000. Wizara ya Afya imesema kuwa serikali imetoa shilingi bilioni 14.3 kusaidia katika usambazaji wa chanjo za korona. Kwingineko ni kwamba shirika la afya duniani WHO na washikadau wa wizara ya afya wametoa wito wa haraka wa kukinga wauguzi na wafanyakazi hospitalini zote duniani kutokana na virusi vya korona. Serikali pia imeuliza Wakenya wote waendelee kujikinga na korona na waendelee kupokea chanjo zote za korona. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, na kwenye spoti ni